Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Yes, tunaendelea kupiga story na mashabiki wa soka. Mambo vipi?
Da fresh blaza.
Shwari. Mbona tena kinyonge sana kati leo ni fainali?
Alhamdulillah. Ah, kisio kinyonge wa nini? Finali sawa tunajua ile utaratibu hapa getini bwana ushakuwa changamoto. Si unajua?
Taratibu ishakuwa changamoto.
Mpaka sasa hivi saa 5 kama unavyoona, si unaona raia walivyojaa nje hapa. Hata mategemeo ya kuingia ndani hamna. Kwa hiyo ishakuwa changamoto kidogo.
Sawa sawa, na mvua ndo inakuja hapo inashuka.
Ah, mvua sio changamoto sana kwetu sisi mashabiki. Ila changamoto iliyokuwepo pale getini ndio changamoto. Kwa sababu unaona mpaka sasa hivi saa 5 narudia tena, watu bado hawajaingia ndani na mageti pale bado hawajafungua, yani bado wamefunga.
Na wewe ulikuwa bado hujapata ticket.
Ah, mimi tiketi ninao ya kwangu mwenyewe, nimekata kabisa tiketi.
Sawa sawa.
Ila hata kama umekata tiketi na foleni kama ile hapa, huwezi kwenda pale ukaingia tu moja kwa moja kama tiketi unayo.
Unadhani nini labda kingefanyika hapa kwa ajili ya kuondoa ile zogo, au kipi ambacho kingefanyika tangu mwanzo basi haya yote yasingetokea?
Ah, yani kwamba kifupi kwamba ishatangaza wenyewe kwamba kiingilio itakuwa sio kwamba hiyo hawajamaanisha bure moja kwa moja. Walimaanisha kwamba ukija Taifa unachukua tiketi na kuingia ndani. Sasa kama ningeshakuwa kama hivyo, changamoto ishakuwa hivi, kama tiketi zishanunuliwa baadhi, basi wafungue tu mageti watu wafanyeje waingie. Itapokomea kwamba watu washajaa kwenye uwanja, wapige stop, jamani watu wameongea wamejaa uwanjani, wengine kama inawezekana muende wapi nyumbani. Basi.
Sawa sawa. Sasa kwa nyie ambao mmekata tiketi na kuna wengine hapa hajakata tiketi, kwa hali hii unadhani humo uwanjani kutakuwa na usalama na sehemu ya kukaa kutokana na wingi ambao tayari uko hapa nje muda huu mapema sana, ikiwa mechi saa 10?
Ah, sio changamoto sana kwamba mtu asokata tiketi na alokata tiketi, kwa sababu wote wana Yanga. Ina maana hata kama ukikosa umekata tiketi yako, hata kama umekosa utaenda nyumbani utaangalia, sababu umeamua kuichangia Yanga. Sawa, haina shida.
Sasa inamaanisha kwamba wewe unawezekana umekata tiketi, kuna mtu hapa anasubiri tiketi ya bure, wakaenda wakajaa, kwa sababu hapa hamna foleni ambao kusema walokata tiketi wanakaa hapa, ambao hawana tiketi wanakaa pale. Mnaingia uwanjani unakuta siti zimejaa pale na wewe una tiketi yako.
Nitasimama blaza. Kwa ajili ya Yanga nitasimama. Sina, haina shida nini. Mimi nitasimama. Sababu kama nilikubali kuloa na mvua mechi ya Monastiri sijui ile, haina shida, mimi nitasimama.
Sasa unaona, lakini mchezo unaenda kuwa mchezo wa aina gani kwa hali ya hewa unavyoiona, timu zilivyojipanga?
Ne. Mchezo bwana utakuwa mgumu, sio kirahisi rahisi, unaona? Japo kuna watu baadhi ya watu wanakuja na matokeo yao uwanjani la jao. Kuja na matokeo uwanjani tunapata pressure ambayo haina msingi yoyote. Wewe njoo uangalie mpira, cha kufanya tuombe Mwenyezi Mungu timu yetu ya Tanzania ipate ushindi, timu yetu ya Yanga ipate ushindi, tuondoke na matokeo mazuri na Mungu atujalie pia tuchukue kombe.
Sasa mpaka sasa hivi tunaona Young Africans na makombe mawili, ngao ya jamii tunaona pia ikiwa na ligi kuu NBC Premier League. Kombe hili tayari mpaka sasa hivi ndio mechi ya kwanza leo ndio nitakuamua kama mguu mmoja mtaenda kuchukua na mguu mwingine mtaenda kumalizia kule Algeria, lakini pia fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Unadhani kwenye msimu huu kitu gani ambacho kimekuwa bora zaidi tofauti na watani wenu?
Ubora wetu sasa hivi unatokana na performance ya wachezaji mmoja mmoja, sababu wachezaji ndio watupa furaha hii sisi wana Yanga. Bila wachezaji sisi tusingepata furaha hii. Wachezaji washirikiana na benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu wa Yanga, na hapa pongezi kwa sababu kwamba tulikotoka kule sasa hivi tulipokuwepo vitu vili tofauti. Tumechukua msimu wa kwanza na hapa msimu wa pili. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunaweza tukachukua makombe yote manne. Kwa sababu kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana, ila kuna ugumu. Umeona blaza? Kwa hiyo kila kitu kinafanyaje? Kinawezekana. Mungu akitujalia inshallah tutachukua makombe yote manne mfululizo. Tutachukua hai, tutachukua Azam Federation, tutachukua ngao kama hivyo tushachukua ligi. Baada hapo tutaangalia CAF Federation. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia CAF pia tutachukua.
Kwa the way unavyoona mechi ya leo, umesema ni mechi ambayo ngumu. Mwalimu Nabi anamkosa Khalid Aucho, na japokuwa Yanga imekuwa na wachezaji wengi sana ambao mwalimu anafanyaga selection yake kwa tofauti tofauti kila mechi. Unaona pengo la Khalid Aucho kwenye mchezo wa leo au kitu gani ambacho kinakosekana leo?
Siwezi kusema pengo ila ni pigo kwetu sisi wana Yanga. Unajua Aucho sawa na kuna wengine ambao wanaweza kulikava nafasi yake anayocheza, ila changamoto inakuja kwamba Aucho anaweza kuamua chochote kinachotokea. Japo wengine pia wanaweza kuamua chochote, ila Aucho ni mtulivu sana akiwa ndani ya dimba pale. Akiwa katikati kwenye namba 8 Aucho anajua kutulia na mpira, anajua mpira upeleke wapi, anajua apige wapi. Ila yote kwa yote Profesa Nabi ndo anajua nani atamchezesha nafasi ya Aucho. Kwa hiyo sisi tunachopenda kusema na Yanga, inshallah kila la heri kwa timu yetu, ipambane, ivuje jasho uwanjani. Tusiangalie mashabiki kitu gani ambacho tunahitaji. Unajua kila shabiki ana upeo wake na muonekano wake.
Kuna mashabiki wetu tukaingia uwanjani katika dakika ya kwanza tu tushapata nini? Tushapata matokeo. Kwa hiyo kama ukitegemea hivyo kwamba changamoto lazima itatokea, na vile vile mashabiki napenda kuwasihi, hata kama tutapofungwa goli moja, tutaporuhusu goli moja, tusipende kukata tamaa. Tukiipa timu yetu support, kushangilia mwanzo mwisho, tuige mifano ya wenzetu. Tuige mifano ya wenzetu. Wenzetu wanapoteza karibia mechi karibia kadhaa, lakini bado wanapambana na kupata matokeo. Tuwape support wachezaji wetu. Aucho ushakuwa pengo, ila wengine wapo watakuja watareplace nafasi yao.
Sasa nikushukuru kwa maoni yako bwana.
Poa ndugu yangu, kazi njema.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?